Okay, Toto Bad Mario TZ ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ikiboresha video clip fulani hivi akiwa na Bang Bang ngoma ya Harmonize TZ Sing Again, akatia verse pale hivi na mashabiki zake wakajiuliza ni vipi huenda kuna collaboration kati ya Mario TZ na Harmonize TZ. Basi stay tuned, tusubiri tuone, lakini ikumbukwe kama unafahamu Mario TZ ameanza harakati zake za muziki mnamo mwaka 2019, alipoanza na kibao cha Daku Gomkwe, yeah. Ni kibao fulani hivi ambacho kilichukua nafasi zaidi nchini Tanzania kwenye sekta industry ama kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Lakini pia akaachana na hiyo ya Daku Gomkwe ambayo ilimtambulisha kwenye game na watu wakamfahamu, akaweza kupata fan base kubwa, lakini sio kubwa kivile. Pia Mario TZ alikuwa ni mtu fulani ambaye anajitafuta bado kwenye game, alikuwa hajaelewa Tanzania wanahitaji ngoma gani ili kusudi waweze kumuelewa zaidi. Alitamba na ngoma kama ya Haya, Raha na nyinginezo nyingi sana. Haya ni ngoma fulani pa amazing ambayo ilikuwa inazungumzia mapenzi na visa na mikasa, lakini Haya pamoja na Roho ambayo alifanya fresh kabisa kwenye game. Leo hii bana, unapomzungumzia Mario ni miongoni mwa vijana ambao wamepata mafanikio makubwa kupitia industry music. Mnamo mwaka 2020 ni msanii wa kwanza ambaye alichukua tuzo kwenye the best artist ama artist ambaye anachipukia fresh kabisa na ngoma yake Bia Time Mama Amina ambayo ilifanya fresh kabisa na ni mapiano fulani hivi ambayo ni asili music ya kule South Africa kwa Madiba moja kwa moja. Yeah. Hizo ni story ambazo zimezungumzia ama zimebase kwenye nyanja ya kijana Mario TZ ambaye alifanya fresh kabisa na mpaka hivi sasa anafanya fresh kabisa. Pia anatamba bana na kibao ambacho amemshirikisha dansa wake Chino Kid ambaye yuko fresh kabisa na kwenye game ya industry muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Ya story nyingine ni mara tu baada ya Diamond Platnumz kutambulisha rasmi tour yake ama show yake ambayo itapigwa tarehe 29 Aprili pale hivi Toronto Berlin. Yeah, of course I wanna let you know muziki wa industry music inazidi kukua fresh kabisa, maana artists wote wanatambulisha vyema kabisa hapa nchini Tanzania. You know what you know, just welcome to the show. Hapa ni Kiswahili TV. Basi ili wa kwanza kupata notification kama hizi unaweza ukasubscribe, uka like, uka share pia, sababu habari na burudani hapa ndo mahali pake. You know what you know, go base remote iba stopper. Stay tuned.